Lazima ujiangalie, ujiulize, hivi watu wenye umri wangu mimi huwa wanafanya nini na watu wasiokuwa na umri wangu huwa wanafanya nini? Kuna vitu vingi unachelewa kwa sababu hujajua watu wa umri wako wameshafanya nini na wewe bado hujafanya nini. Ni lazima ukae chini ujiulize, nina miaka mingapi? Kuna watu ambao wamesoma na wakina baba leo ukienda kuangalia kule walishakuwa wazee vibaya sana. Nafasi zao zimewafanya kuwa vile. Mtu unafika mpaka miaka 50. Miaka 50 huna hatima. Miaka 40 hujui unakokwenda, hujui ulipo. Miaka 30 bado unapiga simu. Mama, mama, mwambie baba anifanyie chochote basi. Mwambie baba anifanyie chochote. 30 years. 30 years. Angalia 30 years walio kama wewe wamefanya nini? Kwa nini? Huna muda wa kujipima kwamba nafasi yangu kwa umri wangu nafaa kufanya nini? Nafasi yangu kwenye umri wangu nafaa kutekeleza nini? Nafasi yangu kwenye umri wangu natakiwa niwe nimefikia viwango gani? Bwana atusaidie. Vile unavyofanya katika nafasi ya umri wako vinalingana na vile unavyotakiwa kufanya wewe. Hamna. Manake nataka kukwambia nini? Rudi, jipeleleze. Jitafute, ujipate. Kiongozi wa kesho anaandaliwa leo, haandaliwi kesho. Kiongozi wa kesho kutwa anaandaliwa kesho. Baba, mama akishajua mtoto wangu ni mtu fulani, ataanza kumwandaa kuwa kama huyo mtu. Hata subiri umri ukishafika ndo aanze kumwandaa, hapana. Mimi na watoto wanne, kuna wakati watu nakaa nao, nauliza wewe utakuwa nani? Wewe utakuwa nani? Wewe utakuwa nani? Wewe utakuwa nani? Na wewe? Halafu naona kwani nyewe mnataka si tuwe watu gani? Nasema swali zuri sana. Vile unavyotaka kuwa ndivyo utakavyokuwa. Unataka kuwa nani? Nilileta hili swali kwako, na wewe unataka kuwa nani? Bwana atusaidie. Na Mungu Roho Mtakatifu atusaidie. Ujumbe huu ufike kwa kila mmoja. Na kila mmoja ajitafute. Ukiona unahitaji ushauri, tafuta watu wakusaidie. Ukiona wewe mwenyewe unajitosheleza, simama hapo ulipo, anza kufanya bidii. Jiamini, ujikubali, pima ujasiri wako na useme ninaweza. Kuna vijana leo munawaita hao wana uchawi. Hata wana uchawi, akili ni uchawi. Akili ni uchawi. Jamaa na kipawa, jamaa na karama, lakini anajua kutumia akili katika nafasi ya kipawa na karama alichopewa. Leo kesho ni mtu fulani. Leo kesho ni mtu fulani. Kwa nini? Ametambua nafasi yake kwenye kipawa chake na karama yake. Wewe nafasi yako ni ipi? Swali hili ninaliuliza kila wakati. Nenda kaitafute nafasi yako. Nenda kaijue nafasi yako. Tulia, kaa chini, jiulize, umri wangu unaendana na mambo yangu? Umri wangu unaendana na vitu ninavyovifanya? Nafasi yangu ni ipi kwa Mungu wangu Na je, ninafanya vile ambavyo Mungu wangu anataka nifanye kwenye nafasi yangu? Na hapo Roho Mtakatifu atakusaidia. Na hapo Roho Mtakatifu atakufanya kuwa wa tofauti na wa pekee sana.